Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika yale maeneo saba ambayo damu ya Yesu Kristo ilimwagika, tumeona katika eneo la kwanza ambalo ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale alipofanyiwa tohara, kwamba damu hii inaleta baraka katika ndoa, inaleta baraka ya uzao, kwamba inaondoa laana na mikosi yote, kwamba kwa damu hii ya Yesu Kristo hakuna tena mambo ya magonjwa ya kurithi katika familia yako. Hakuna tena damu ya magonjwa ya kurithi katika ukoo wako, kwa sababu umeipokea damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama kuna matatizo yanakufuatilia ya kiukoo, kuna magonjwa ya kiukoo ya kurithi, lazima ujitoe kwa njia ya kuambatana na damu ya Yesu Kristo, kushikamana na Yesu Kristo, kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kukubali kuishi maisha matakatifu, kukubali kuzama ndani ya kijito cha damu ya Yesu Kristo. Damu hii inaweza kuondoa laana na mikosi yote. Ziko laana katika ndoa, ziko familia ambazo hakuna mwanamke au mwanaume amewahi kuoa kakaa na mwanamke, au mwanamke amewahi kuolewa kakaa na mwanaume. Wanasema historia inaonyesha, na ukiangalia kweli kwenye ukoo hakuna. Hata huyo binti kama ndo ameolewa, send off ni single mother. Kwa hiyo wote wanakaa ni single mother, single mother, and they're proud with that. Lakini hiyo ni laana. Being single mother sio kwamba ni kitu cha kujivuna. Hiyo ni laana. Lazima ukubali kutoka katika eneo hilo. Na kwa njia ya damu ya Yesu Kristo inawezekana. Kwamba wewe pamoja na kwamba uko na watoto, inawezekana kupata mume wako. Mume wako yupo. Mume wako yupo. Na ninakutia moyo kwamba mume wako yupo, na kikubwa ni wewe kuweza kukubali Yesu Kristo na kuambatana na Yesu siku zote za maisha yako, na kumwambia Yesu, naomba uniondolee, naomba uniondolee dhambi hii, naomba unisafishe, naomba unitakase. Yesu Kristo anasema dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu, nyekundu kama bendera, atazifanya kuwa nyeupe kama theluji, nyeupe kama sufu. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo inaweza kutakasa dhambi, inaweza kuziondoa dhambi kabisa. Damu ya Yesu Kristo inaweza kuondoa laana. Hata kama hakuna aliyewahi kupata mtoto kwenu, damu ya Yesu Kristo inaweza kuleta watoto katika familia yenu, familia yako, na ukashangaa. Kwa hiyo damu hii ya Yesu Kristo iliyomwagika katika siku ile alipofanywa tohara ni damu ambayo inaondoa laana na mikosi, inaleta baraka ya uzao, inaleta baraka katika ndoa na kufanya ndoa pawe mahali patakatifu, kufanya ndoa pawe mahali ambapo Mungu anaweza kuzungumza, pawe mahali ambapo Mungu anaweza kaja na akashirikiana na watu, kama alipokuwa anaenda anamtembelea, anaongea na Sara, anaenda anaongea na Ibrahim, kwa sababu alikuwa anataka kutimiza makusudi yake. Kwa hiyo Mungu anayo makusudi anataka kutimiza, lakini anahitaji mtu ambaye ataweza kumtumia kuweza kutimiza makusudi yake. Mungu anaita mtu, haiti kundi, anaita mtu. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kuhakikisha kwamba tunasimama imara katika imani, ili kwamba damu hii iliyomwagika kwa ajili ya kuokoa ndoa zetu, na tukijua kwamba ndoa ndio eneo muhimu ambalo shetani anashambulia, hadi ndoa za watumishi, ndoa za wapendwa ziko hoi. Na ambacho unatakiwa kujitahidi ni kuhakikisha kwamba humpi shetani nafasi. Usimpe ibilisi nafasi. Kumpa nafasi maana yake nini? Usiruhusu migogoro katika ndoa yako. Usisubiri, usiruhusu mambo ya kugombana gombana, Na mume na mke wako. Mambo hayo yanaleta sumu, mambo hayo yanaacha sumu katika mioyo yenu, na tayari kunapotokea magomvi, maana yake tayari kunakuwa hakuna mahusiano mazuri, na hii ndio mwanzo wa anguko la ndoa. Na shetani anachofanya, analeta fujo, analeta, anakuambia hili, angalia mke wako amefanya hivi, angalia mke wa fulani mbona afanye hivi, wako amefanya hivi, angalia mume wako amefanya hivi, mbona mume afanye hivi. Kwa hiyo anakuonyesha madhaifu na mapungufu, na wewe unapoyachukua yale negative way badala ya kuyafanyia kazi uweze kumsaidia, badala ya kuzungumza in a positive way kwamba bwana, kuna changamoto hii, sasa wewe unayachukua kama sasa basi huyu kwamba hafai, sasa hafai na ndio tayari ndio wako huyo. Maana yake nini? Maana yake utaanza kutafuta anayefaa. Unapotafuta anayefaa nini, maana yake utaleta mgogoro tayari katika familia. Kwa hiyo tutafute njia nzuri za kutatua migogoro yetu katika familia zetu ili tuweze kuendelea mbele. Lakini utakaporuhusu migogoro, na shetani mara nyingi anatumia hata watoto. Unaweza mkagombana kwenye ndoa kwa sababu ya watoto. Ukashangaa mzazi mwingine anafanya anataka hivi, mwingine anataka hivi, mnagombana. Huyu anataka watoto wakasome huku, huyu anataka wakasome huku, mnagombana kwa ajili ya watoto wapi wakasome. Watu wanaweza kugombana kwa ajili ya ndugu. Mnagombana kwa ajili ya baba mkwe, mama mkwe, mnagombana kwa ajili ya dada wa mume, kwa ajili ya kaka wa mume. Ndoa nyingine zinaharibika kwa namna hiyo tu. Sasa ni kukosa maarifa, ni kutokujua kwamba hapa tunatafutwa. Unatakiwa ujue. Ukiona mnaanza kugombana kwa ajili ya watoto, unaona lazima ujue, ongea na mwenzio, mwambie kwamba hapana, hapa tunaotafutwa ni sisi, sio hili jambo. Hapa tunatafutwa sisi, kwa sababu mmekaa vizuri tu kwa amani vizuri, siku zote mnaishi vizuri, lakini kinatokea tu kitu kidogo sana kinawagombanisha, unaanza kugombana, unaanza kuonana, unaanza kumuona huyu, unaanza kumuona ni mtu wa ajabu, wakati ulikuwa unaona ni mtu mzuri. Lazima ujue kwamba nini kimepandikizwa kwako. Unaanza kumuona mtu ananuka na hakuwa ananuka siku zote, umekaa naye miaka 20, 30. Unaanza kumuona leo ndo ananuka. Lazima ujue kwamba hii ni vita ya adui. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika eneo hili ili tuweze kushinda na tuweze kupiga vita vizuri vya imani katika eneo hili la ndoa, na hasa kujua mbinu za shetani, kujua kwamba kila kinacholetwa ni vita. Kwa hiyo tutafute njia nzuri ya kuweza kutatua migogoro yetu ili tuweze kunusuru ndoa zetu, kwa sababu eneo hili la ndoa halichagui kwamba wewe ni mtumishi, wewe umeokoka, hujaokoka, wewe ni nani. Ni eneo ambalo ni nyeti. Hata kama hujaokoka, lakini unapoingia katika migogoro ya ndoa unafeli hata katika maisha yako ya kawaida. Angalia wengi, hata mipango ya familia inazorota, hamwezi tena kufanya malengo yale, kwa sababu wakati unataka kufanya hivi, huku na mgogoro, mnataka mgawane mali, huku mna mgogoro sijui nini, kitu fulani unataka kufanya, hutaki kufanya tena, mgogoro umetokea, anasema sasa nikiendelea kuwekeza pale itafika muda wa kugawana, yule nataka niwachane, yule itafika muda wa kugawana, itakuwaje? Mtu anabaki tu. Kwa hiyo inaleta athari hata katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo unaona jinsi gani eneo hili lilivyo nyeti na muhimu, na ndio maana damu ya Yesu Kristo ilimwagika ili uweze kuondoa na kutoka katika eneo hili.